Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Waziri, hapa pia kuna kampuni nyingine inaitwa Trishool, na wenyewe wanajishughulisha na pembejeo za kilimo, na kama unavyoona yote inaelekezwa kwenye kuku, na ndio maana tukasema hii ni Kuku Choma Festival. Tunataka tuone wadau wote ambao wanachochea ukuaji wa uzalishaji kuku wanakuja pamoja, wanaongea, wanabadilishana taarifa na kufanya biashara kwa pamoja. Labda wanaweza akatueleza wanafanya nini, tuwasikie. Karibu.
Asante, karibu sana mheshimiwa. Tumefurahi kukuona, tunakushukuru kutuunga mkono kwa kuja. Kwa majina naitwa Lucy Msanga, mtaalamu wa mifugo kutoka TRISHOOL Exim Limited. Kampuni hii inajihusisha na masuala mengi kwa lengo la kumuinua mfugaji na pia mtengeneza chakula atengeneze vizuri kwa kukidhi mahitaji ya mnyama husika. Tuna virutubisho hapo mbele, vyote ni kwa ajili ya kuweka ubora kwenye chakula. Kwa watengeneza vyakula wote, ili chakula kiwe na ubora kikidhi mahitaji ya mnyama, wanachukua hivyo virutubisho vyote katika nyanja zote. Lakini pia tukaona tusimwache mbali mfugaji mwenyewe, tukasema tumletee virutubisho vya kwenye maji, kutoka kwenye maji. Kuna wakati mwingine kitaalamu hayatoshelezi mahitaji, mambo ni mengi sana. Kwa tukasema okay, apate kwenye maji pia. Akipata kwenye maji, mfugaji hatatumia gharama kubwa sana, ndipo ataona faida ya kufuga, kwa sababu huku ndo kwenye faida na kwenye fursa nyingi. Kwa hatutamkatisha tamaa. Tunauza pia vifaa mbalimbali kwa wafugaji wa kuku, lakini pia ni wasambazaji wakubwa wa chanjo zote za muhimu kwa kuku, ng'ombe, mbuzi na kondoo. Kwa hiyo tupo kwa lengo la kumuinua mfugaji, kuondoa ufugaji wa mazoea na kuleta ufugaji wa kitaalamu ili wapate faida nzuri ambazo wanazitarajia, wasifuge tu kimazoea.
Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.